Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni Haji Sunday Manara. Mara baada ya hapo jana Young Africa kupoteza mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kipigo kizito cha magoli 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Haji Manara baada ya mchezo huo amesema, nilichotaka kuandika hata sijui ni nini, lakini ndio football. Tumejaa katika mfumo na tumekubali hatukuwa katika ubora wetu, pengine approach yetu ya away plus fatiki kubwa tulionayo kwa baadhi ya wachezaji wetu kutumikia mataifa yao tofauti tofauti imetufanya tupoteze mchezo muhimu, mchezo ambao ilikuwa ni alama tatu za muhimu kutoka ugenini dhidi ya CR Belouizdad, lakini tumeamua kupoteza kwa kuzidiwa ubora kutokana na wachezaji wetu kuwa na ruti nyingi kutoka mataifa tofauti tofauti ambapo walikuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Na hivi nyie mazoba mnapata wapi nguvu ya kutucheka sisi? Sijuzi tu tumetoka kuwakanda hamsa, kaeni kimya kabisa, kila siku tunawatafuna halafu mnajiita majuha. Au tuandikieni barua tuwaombe mechi kama mtakubali kucheza na sisi tutakaporejea nyumbani mara baada ya kipigo cha goli 5-1 ambacho Young Africa wakitoka kwa Simba waliamini huenda wakafanya hivyo pia dhidi ya CR Belouizdad. Sasa mara baada ya kupoteza kwa magoli 3-0, Haji Sunday Manara anaamua kuwatolea povu mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ambao wamewaka kweli kwenye social media wakitaka bango la bao 3-0 liwekwe katika mitaa ya Twiga na Jangwani pale, ili na wao waendelee kuenjoy na uchungu ambao waliupitia wekundu wa Msimbazi pale walipofungwa goli 5-1 na wakawa wanabandika mabango katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia wakapeleka hadi kule Zanzibar. Na sasa ni zamu ya mashabiki wa Simba wanataka kubandika mabango ya Dar es Salaam Young Africa kwa goli 3-0 ambazo wamefungwa na CR Belouizdad kule Algeria, na tayari mabango hayo mitaani yamekwisha anza kubandikwa na wahuni. Mashabiki na wanachama wa Simba wameamua kulivalia njuga swala hili la Young Africa kufungwa goli 3-0. Ikumbukwe miaka 25 iliyopita. Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni Haji Sunday Manara. Mara baada ya hapo jana Young Africa kupoteza mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kipigo kizito cha magoli 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Haji Manara baada ya mchezo huo amesema, nilichotaka kuandika hata sijui ni nini, lakini ndio football. Tumejaa katika mfumo na tumekubali hatukuwa katika ubora wetu, pengine approach yetu ya away plus fatiki kubwa tulionayo kwa baadhi ya wachezaji wetu kutumikia mataifa yao tofauti tofauti imetufanya tupoteze mchezo muhimu, mchezo ambao ilikuwa ni alama tatu za muhimu kutoka ugenini dhidi ya CR Belouizdad, lakini tumeamua kupoteza kwa kuzidiwa ubora kutokana na wachezaji wetu kuwa na ruti nyingi kutoka mataifa tofauti tofauti ambapo walikuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Na hivi nyie mazoba mnapata wapi nguvu ya kutucheka sisi? Sijuzi tu tumetoka kuwakanda hamsa, kaeni kimya kabisa, kila siku tunawatafuna halafu mnajiita majuha. Au tuandikieni barua tuwaombe mechi kama mtakubali kucheza na sisi tutakaporejea nyumbani mara baada ya kipigo cha goli 5-1 ambacho Young Africa wakitoka kwa Simba waliamini huenda wakafanya hivyo pia dhidi ya CR Belouizdad. Sasa mara baada ya kupoteza kwa magoli 3-0, Haji Sunday Manara anaamua kuwatolea povu mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ambao wamewaka kweli kwenye social media wakitaka bango la bao 3-0 liwekwe katika mitaa ya Twiga na Jangwani pale, ili na wao waendelee kuenjoy na uchungu ambao waliupitia wekundu wa Msimbazi pale walipofungwa goli 5-1 na wakawa wanabandika mabango katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia wakapeleka hadi kule Zanzibar. Na sasa ni zamu ya mashabiki wa Simba wanataka kubandika mabango ya Dar es Salaam Young Africa kwa goli 3-0 ambazo wamefungwa na CR Belouizdad kule Algeria, na tayari mabango hayo mitaani yame